Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hakika ni wewe peke yako katika maisha yetu. Asante kwa wakati na majira haya, tunaliinua jina lako Mfalme wa amani. Tunasogea mbele zako, naomba turehemu na kutusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ninasogea mbele zako wakati na majira haya, ninaomba ukuu wako na uwezo wako na mamlaka yako ukaseme nasi wakati na majira ambayo Baba umeyapanga kuwa na katika ibada hii takatifu. Asante kwa upendo wako, asante kwa uwezo wako Bwana, asante kwa mamlaka yako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe tangu sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Iwe nuru. Amina. Basi unaweza ukaketi kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu kwa kifupi sana, kisha tukiingia katika maombi jioni ya leo. Tunaongozwa na neno linalosema namna ya kujiamini katika jina la Yesu. Kujiamini katika jina la Yesu. Kujiamini katika jina la Yesu ndio ujumbe atakaotembea nao. Ujumbe atakaotembea nao, kujiamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukisoma, unaweza kusoma sasa kujiamini katika jina la Yesu, unaweza kaandika kichwa cha somo hapo, alafu kisha tuendelea kutanguliwa na neno katika Yohana ile sura ya pili. Yohana Mtakatifu ile sura ya pili na mstari wa 24 mpaka ule wa 25. Yohana ile sura ya pili, ule mstari wa 24 mpaka 25. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kuwashuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Sikia, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kujiamini katika jina la Yesu Kristo, lakini Yesu mwenyewe anasema hakujiaminisha kwao, sababu alijua roho alizozibeba hao wanadamu, alijua namna ambavyo walijibeba changamoto hao wanadamu. Ndio maana Yesu anasema hakujiaminisha kwao moja kwa moja. Basi message iko hivi, usijiaminishe kwa watu moja kwa moja.
Amen.
Maana wengine wanaweza wakampa moyo wako ikawa ni fimbo, wakakuchapa, wakakuloga.
Amina.
Ndio maana kama Yesu yeye ni mwana wa Mungu, anasema lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote. Hakujiaminisha. Sikia, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hakujiaminisha kwao sababu alijua tabia ya wanadamu.
Amen.
Aliyajua kwamba wamejaa unafiki, ni wakorofi, wana maneno, wana kila kitu. Si kila anayekuchekea ukajiaminisha na ukawachia moyo wako kwa mwaka huu. Kuna wengine anakuchekea kwa namna ya ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho anakukita visu, anakuchoma.
Amina.
Yesu alikuwa ni Mungu, hakujiaminisha kwa wanadamu jumla, hakuwapa moyo wao jumla. Biblia inasema maana aliwajua wote, alijua tabia zao, alijua mienendo yao, alijua mawazo yao, alijua njia zao. Biblia yangu inaniambia kwamba hakujiaminisha kwao moja kwa moja. Sikia nikwambie, usimpe mtu moyo wa kwako kama hujamjua asili ya maisha yake ya rohoni. Maana wengine, naomba watoto wanaweza wakanyamazishwa, inaingia kwenye rekodi, kulikuwa na kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanaweza kusogea kwenye eneo fulani tuweze kupata usikivu, watu wanaendelea kututazama na kutuangalia, wapate usikivu unaoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno ambalo tumesimama, tumesema kwamba kujiamini katika jina la nani? La Yesu. Sikia, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Biblia inasema kwamba katika Yohana hii sura ya pili ambayo tunataka mstari wa 24, si ndio? Sema lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa aliwajua wote. Aliwajua wote. Kuna watu wengine Unaweza ukawaamini, lakini kumbe ni maadui. Maana dunia ya sasa, wapendwa, haiaminiki. Unakula naye kumbe ni adui. Akitoka na kubadilishia taarifa zako, akitoka anaanza kuzungumza mabaya kwako. Unaweza ukamvisha, ukamlisha, ukamtuza, na hata mara nyingine watu wamesomesha watu, lakini leo wamelipwa mabaya, maana walimwamini sana, walimsaidia kwa kumsaidia na wanamwamini. Lakini sikia, Yesu anasema kwamba aliwajua wanadamu hawa, alijua tabia zao, alijua mioyo yao, alijua hulka zao. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu, alijua mawazo yaliyoko ndani ya mwanadamu. Biblia anasema hakuwaamini wanadamu kabisa, wala hakuwapa moyo wake wote. Anasema hakutaka kujua taarifa za mwanadamu, alichojua kwamba ametumwa na Mungu ili alete ujumbe wa ukombozi wa watu wa Mungu, lakini hakutaka kusikiliza habari za wanadamu. Yesu kwamba maana aliwajua, aliishi nao katika kipindi chote Yesu. Ndio maana kuna mtu unaweza ukaishi naye, lazima umjue. Amen. Sikia nikwambie, saa ya wakati tulionayo, maisha tulionayo, kuna watu wengine ni mawakala wa shetani.
Amina.
Wametumwa ili waje wakuue. Watakuja kwa lugha nzuri kweli, kwa lugha yenye upendo, yenye furaha, na watu wengine watakuletea sadaka, watakuletea na zawadi, utawataonyesha upendo wote. Lakini sisi tuliokombolewa na damu ya Yesu lazima tuangalie kwamba upendo huu ni wa kweli, unatoka kwa Yesu, au je, kuna hila huko ndani, au hichi chakula ni cha hila, au ya changamoto ni ya hila, au kuna shida kwenye hili. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokaa na mtu au unapoenda mahali fulani, hakikisha kwamba unamuuliza Roho Mtakatifu, je, mtu huyu ni kweli sahihi amekuja kwangu kwa ajili ya kusapoti? Kwa shetani anachotumia, anatumia silaha ya kuonyesha unyenyekevu kwako. Lazima kanisa tujue kwamba namna ambavyo tunapaswa kusimama katika eneo hili, tunaona kabisa huyu mwana wa Mungu mwenyewe anasema hakujiaminisha kwao kwa kuwa aliwajua wote. Kama Yesu ni mwana wa Mungu hakujiaminisha kwao, sio aliwajua wote. Si kila atakaye nyumba kwako yuko salama. Kuna mwingine anakuja nyumbani kwako kukuloga. Simaanishi kwamba mwache kupokea watu, simaanishi kwamba mmekaa kukaa na watu, simaanishi kwamba watu wasije nyumbani kwako, lakini kuna wakati mwingine wewe ukiwa mtu wa roho lazima umwambie Bwana Yesu, nyumbani kwangu naachilia damu ya Yesu. Atakaye kuja kwa lengo baya hata ingia kwenye mlango huu, hata ile geti alitampokea kwa jina la Yesu, hata mlango wa sebule yangu hautampokea kwa jina la Yesu. Maana katika ulimwengu ulishaumba, ulishatengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho. Wanapotaka kuja kwako, mara wanakutana na damu ya Yesu. Kwanza akinyanyuka ili aje kuloge, ili aje kuharibu. Sikia, moyo wako unakuwa mzito, mapepo yanampa taarifa, yanasema maana milango yake imefungwa, hatutaweza kuingia kwenye nyumba yake, tunatamani tuende lakini hatuwezi. Sikia nikwambie, lazima uhakikishe unaambia malango ya mji wako, milango ya nyumba yako isipokee watu wasio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anatumia lugha nzuri kweli kweli. Si maanishi wenye lugha nzuri ndio wabaya, ndio silaha yake. Usimpe mtu moyo wako kabla hujajua imani yake. Usimwamini mtu barabarani umekutana naye siku moja, maana huwezi kujua ni roho gani alizobeba. Maana kuna roho nyingine zinaingia. Kuna watu walizoeana siku mbili na mtu, siku tatu akaingia nyumbani kwake, asema nilijua ni mtu mwema namsaidia, lakini kumbe ameleta mwizi huko ndani, sina mahali pa kukaa, sina mahali pa kulala. Anapomhamisha kwa kuingiza nyumbani kwake kwa matendo yake ya huruma, analipwa mabaya. Kesho anabeba anasomba vitu, au kama hajasomba vitu, kumbe amebeba roho ya uchawi, ametuma kuja kuua, ametuma kuja kuloga huko ndani, anakuja kuloga watoto, kuja kuharibu ndoa. Hata wengine ni wasichana wa kazi, maanishi kwamba ni wote. Kuna wengine wametumwa na ufalme wa giza, ili kazi yao kuja kuharibu kazi, kuja kuharibu ndoa za watu. Maana mimi nimefanya deliverance na wasichana wengi sana, mapepo ya uchawi yanasema mimi nimetoka sehemu fulani, lengo langu nimetuma kuja kuharibu ndoa hii. Toka tunatoka sehemu fulani tulijua tunakuja hapa na tulijua na haja ya msichana wa kazi, na sisi tuna communication, wana muunganiko wa ulimwengu wa roho sio wa kawaida. Wewe unajua umepata msichana kutoka mkoa fulani, Kumbe ni connection ishatengenezwa, wamekupata. Anapoingia nyumbani kwako, majaribu yanaanza, ndoa inaharibika, watoto wanaumwa, magonjwa yanaingia, vifo vinaanza, mateso, mafarakano, kazi inafukuzwa, mambo yanakuwa ni mazito. Sikia, Biblia inasema kwamba usimwaminishe mtu ndani ya nyumba yako kama hujamwambia Yesu, wala asikanyage ndani ya nyumba yako, maana wengine ni mawakala wanadamu. Kabla mapepo hayajaanza kazi, mawakala wanadamu wanaanza kufanya kazi. Kabla pepo halijatumwa, mwanadamu anakuja kuchunguza, ambaye ni wakala wa shetani aliyotoka kuzimu, anaambiwa nenda, tunakutuma ukajua habari zake. Baada ya kujua maisha yako anamjua fika, utatuletea taarifa zake na tutayatuma mapepo yaanze kumshambulia. Kabla ya pepo kufika nyumbani kwako, kabla ya chochote cha ulimwengu wa roho kuweza kufika kwako, wanachokuja ni nani? Wanadamu wapelelezi. Anakuja katika ulimwengu wa damu na nyama kabisa, anakuuliza na habari zako kabisa. Na maana tunajifunza, usiseme habari zako kwa watu, usiongee ndoto zako kwa watu, usiwaamini, maana ndoto yako ataifunga, huwezi kujua. Unapomweleza anaenda kufunga, unajua nataka nifungue duka mwaka huu, nataka nifanye na biashara hii, nataka nianze kusafiri kwenda maeneo fulani, nataka nifanye na hichi na hichi. Unajua mwaya ya Mungu ni mwaminifu sana, nimeshapata mtaji tayari, naanza biashara. Akienda kwenye kikao cha usiku, anasema sikia, kwa masikio yangu, kwa macho yangu, nimesikia sauti yake na tumekaa pamoja, ameniambia kwamba ameshapata mtaji, anaanza biashara. Sasa tusambaratishe kazi zake asifanikiwe. Mapepo yanatumwa. Mara ghafla mtu anaumwa ndani, fedha yako unaipeleka hospitali. Mara kidogo mtaji umeshaisha uliokuwa nayo, umepewa sasa, kumbe tayari ushapigwa. Anapona na fedha huna, unaanza tena upya. Unajua ilikuwa ni bahati mbaya imetokea, lazima ningetumia tu, ningefanyaje? Katika ulimwengu wa roho, kumbe amekupiga. Biblia inasema kwamba lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua nini? Wote. Aliwajua wanadamu wote na tabia zao na hulka zao. Usimpe mtu moyo wako kama hujamwamini. Usimwambie mtu safari zako kama hujamwamini. Usimwambie mtu mambo yako na zile dreams zako ulizonazo kama hujamwamini. Na usikie kibali cha kushare pamoja na yeye. Si kila mmoja atakayeshare naye. Mwingine sio mchawi, unaposhare naye ana roho mbaya, nafsi yake inapoinama roho yake inakuwa mbaya, mambo yako yatakwama. Hata kama sio mchawi, asema hivi atafanikiwaje? Tuone kama atafanikiwa. Alikuwa ulimwengu wa roho tayari ameshakuwekea nini? Nuksi. Kuna mambo hayataenda, lakini Biblia inasema kwamba lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kwa kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya nani? Ya mwanadamu. Yesu mwenyewe aliyajua yaliyoko ndani ya mwanadamu. Vitu vingine vitunze, vitu vingine ni vya kwako, vingine ni vya home fund, ni wizara ya mambo ya ndani ya kwako mwenyewe, home affairs, ni mambo yenu ya ndani, usiyatoe nje. Hata kama kuna shida ndani ya ndoa yako, usiseme nje. Unaposema unaweza kumpa adui nafasi. Unajua sasa hivi wanapigana, tuongezee moto, na shangaa vita inaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu sana, kuna vitu vingine usiseme kwa watu. Biashara zako nyingine za kimya kimya usiseme kwa mtu. Wewe mshirikishe Roho Mtakatifu. Mipango yako ya kwenda shule mshirikishe Roho Mtakatifu. Ambao unajua ni mtu sahihi unaweza kukuombea. Unajua mtu atakuombea, mshirikishe yule atakaye kuombea. Na kama unamwamini mwambie, naomba uniombee katika hili. Na kama hujapata amani hata ni mwombaji usimwambie, maana huwezi kujua. Inawezekana asiombe akakuacha na shetani asemaje, mwana alimwambia mtumishi wangu mwana hajaomba, na usimbariki, maana huyu ndiye anajua namna alivyopewa mzigo, maana hajaubeba. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukisikia amani ya kufanya fanya, usiposikia usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Usiwakaribishe watu kwenye moyo wako ambao hawana faida, wanaweza kawa pori, wanaweza